Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirika la ndege la Tanzania ATCL limekiri kushindwa katika ushindani wa soko la usafirishaji wa anga kutokana na kukosa ndege binafsi kwa sasa na kutumia ndege za kukodi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi wa ATCL Johnson Mfinanga wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu maendeleo ya shirika hilo kwa sasa.
Mikakati yetu ya sasa ni kupata ndege zetu za kisasa na ambazo tutaweza kuzitumia kwenye biashara na kushindana, kwa sababu ushindani wa biashara ya anga mahali mnakoshindana inahusisha pia na nauli, mambo ya nauli. Sasa kama huna ndege ambayo mwenzako akishusha bei wewe umeikodisha, ukishusha bei unaenda kwa hasara.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaotumia barabara iliyoko eneo la viwanda vidogo Mikocheni jijini Dar es Salaam wamelalamikia mfumo wa ukandarasi katika matengenezo ya barabara yanayoendelea katika barabara hiyo, zoezi lililoanza rasmi leo. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wameelezea kuwa mkandarasi hakuzingatia mifumo ya kiufundi katika matengenezo hayo, kwani hakuna njia ya kupita kuelekea ofisi mbalimbali katika eneo hilo.
Japo ni watengeneza barabara, lakini kwa hali kama hii inakuwa ni kero.
Na mnapata usumbufu gani hasa?
Kama hivi tunataka tukafanye kazi huku, sasa inashindikana kwamba hatuwezi kupita. Hii barabara kwanza ingetengenezwa kipindi cha jua, sio kipindi kama hiki cha mvua.
Nimechukulia kwamba ni moja ya maendeleo, lakini sasa tunapata usumbufu kidogo kutoka kwamba wamefanya wakati ambao ni mvua zinanyesha, ndio maana tunashindwa hata kupita sisi waendesha bodaboda. Ninavyoona kwa uzoefu wangu ni kwamba wako sahihi, lakini kwa kipindi hichi kwa sababu ni mvua nyingi zinanyesha, ilikuwa kidogo angesubiria kidogo wakati ule wa jua kidogo afu ongeza kutengeneza.
Mfumo huu sio mzuri wa utengenezaji wa barabara, kwa sababu angetafuta muda mzuri wa kutengeneza barabara ili usiathiri watu wanaokwenda kwenye shughuli zao. Pengine ingekuwa ni jioni au baada ya watu wanapokuwa kumepunguka watu, lakini kwa saizi za asubuhi inakuwa ni tatizo kusema kweli. Pengine hawa wanaopewa ukandarasi na serikali wangetazama ni muda gani mzuri wa kuzifanya shughuli hizi, sababu zinatuzuia kufanya shughuli.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Viongozi wa dini ya Kikristo wanaotoa huduma ya Good News for All Ministry wameitaka jamii kuangalia namna ya kukomesha vitendo vya ulevi ili kuondokana na vitendo vinavyopelekea kukosekana kwa staha ya ndoa hapa nchini. Viongozi hao wameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wakiongea na waandishi wa habari juu ya maoni yao kuhusu ulevi kuingilia mahusiano ya ndoa kama ilivyotokea huko Rombo mkoani Kilimanjaro hivi karibuni.
Tunashauri itafutwe namna ya kuwashauri wananchi na vijana kwa ujumla nchini, nchi nzima, namna ya kuepukana na ulevi huo, na pia sisi kama viongozi wa dini kushirikiana kuwaelimisha kwa kanuni za kiroho na za kimwili, kwani bahati nzuri madhehebu mengi ya dini hukemea utumiaji wa pombe. Pia watengenezaji wa vile vivyo washauriwa kutafuta miradi mingine ya kuwaingizia kipato badala ya kutegemea pombe hizo zinazoumiza vijana wetu.
Hilo jambo ni kweli kwamba ni tatizo kubwa kwa vijana wetu kwenye ndoa, kwa sababu kama viongozi wa dini mojawapo pia ya counseling nyingi tunazofanya ni kwa ajili ya kusuluhisha wanandoa, na wengi wanalalamika kabisa kabisa ya kwamba tendo la ndoa ni tatizo kwenye ndoa zao, na ukiuliza sababu nyingi, baba ni mlevi, akirudi usiku amelala, akiamka basi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika Lemenge lofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.